Watu wanataka kuingiza na mitaroni. Mtu anajiuliza mtaroni unaenda kufanya nini? La TID. Alafu kazi nini nyingine kasema? Piga picha ukiwa unakata gogo. Ili nione uzuri wako. Nani kakwambia ukiwa unakata gogo unakuwa mzuri? Who told you that? Nani kasema hiyo kauli?
Napenda kuchukua sambusa.
I don't know. Yaani haiwezekani eti mtu ukiwa unakata gogo utaonekana ni mzuri. Haijawahi tokea. Alright, actually guys, nilikuwa natamani sana msikilize hichi kipande alafu mniambie kwenye ugomvi unaoendelea right now kati ya TID pamoja na Abigail Chams, wewe uko wapi? You understand? Hebu msikilize TID alivyoanza kuzungumza mpaka alipofikia right now na alichokuja kukijibu Abby Chams. Je, nani ambaye yuko sahihi kwenye hili?
Sasa hivi unamwona muziki mmoja nimemwona ajui hata kupika ugali. Anasema, you know, I don't know how to cook ugali. Yeah, the ugali, what do you do ugali? So like, hey man, what's wrong with her? She was born in Tanzania. Hey, damn, this is where we're going? Hapana. We need to know our roots. We need to practice our traditions.
Yeah.
Wazee wetu walipewa mapenzi ya wali nazi, nazi tatu tena. Pikwa wali ule umepikwa nazi. Hata kama mke wako alikuuzi, alikufanyia ubaya, limewekwa kaa juu.
Limewekwa kaa juu, limeandikwa mimi ni wako wa daima peke yako.
Unakutana na wali nazi, mchuzi wa nazi, maharage ya nazi.
Lakini kipindi anakuambia hivyo, ujue mama mtu mzima anakuambia hivyo au mke wako anakuambia hivyo, na lile kawa tu limekuwa shanga shanga pembeni, limevalishwa sidiria, imetiwa sumini mle ndani kwenye chakula kunatiwa sumini, wali dilia inatiwa sumini, yani ile yote kukukatakata vipande pande vyako vya moyo uwe
Shanga That was natural.
Yeah.
natural.
Natural love. Ndio maana tunarudi kwenye Uswahili wetu, wali nazi ni mapenzi halisi kabisa.
Sasa hivi mtoto wa kike anapika na bado kucha zake, bado ana kucha zake ndefu zile za kutokea out katika ile.
Eti kuna wimbo mmoja wa msanii mmoja nilimsikiliza bwana, eti anamwambia je, tuingie kwenye mtaro nikakuoshe mtaloni, nikawa like damn, ziba masikio mwana mziba.
Kumradhi.
So mtaloni atakumfanya nini kwenye mtaro huyo? Mwenzake, yaani mwenzake ndo mtaro eti, oh, au niingie chini come on. Hakuna mwingine anasema nipige simu na kata gogo. Eti mtu ampige simu mwenzake na sasa come on my friend, it's disgusting.
Pige simu na kata gogo.
Nikachefuka, yani nikasikia uchafu.
Yeah.
Niko tena niko club na kunywa vitu vyangu na enjoy, nikate gogo. What kind of dancing is this? What kind of entertainment is this? Ah, it's disgusting. Yuck.
Sky, tunarudi kwenye topic yetu ile ile kwamba
Don't do that.
sisi tumekuja hapa lakini kuwaambia watu wetu, we know we have people out there.
Damn.
Mm.
Na hawa watu ambao we have worked for them for many years, they are now in a position where they can buy and sell.
Kabisa.
Yeah.
Alright. Ha, huyo hapo ni TID. Okay. Ah, I don't know how to cook ugali, ugali, ugali. Oh my God. Haya, tumsikilize Abby Chams ambacho yeye amemjibu TID.
Okay, kwanza yani mimi nikatumiwa clip nikaona, yani kwanza nilikuwa sijui TID ni nani, nikaona kuna mbabu mwenye kipara ananizungumzia kwenye social media kwamba sijui kusonga ugali, alafu nikaona nisiongelee, yani nisiseme chochote kwa sababu mimi nimelelewa kuheshimu watu wazima. Alafu na nikimwangalia anaonekana kama sio baba yangu basi nadhani kama atakuwa mkubwa zaidi ya baba yangu. Lakini nilijifunza kitu kwamba mabinti wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu the mentality za watu wengi wanafikiria yani msichana lazima mpaka ujue kusonga ugali ndio unakuwa ni mwanamke, and I think that's very wrong. Na nimegundua kitu kingine pia, kuna wababa watu wazima badala ya kutumia social media zao kutu empower sisi mabinti zao ili tujifunze kutoka kwao, wanatumia mitandao kudemoralize the new generation. So mimi ninamwombea tu awe na wisdom.
Ah, ah. Nimemwona babu mwenye kipara, sijui ni nani. Simjui TID. All right. Okay, you need to respect that dude like very, very much, my girl. Like, because he's a legend. Umeelewa? Like, he's a legend, so you need to respect him. Like, Muheshimu. TID ni moja kati ya wasanii ambao wameufanya muziki wa Bongo Flava actually ukafika hapo ulipo right now. Hata wewe mwenyewe Abigail ukaupenda, unaelewa. I do believe kwamba kuna baadhi ya nyimbo za TID unazipenda. You feel me? Au unazijua, basi sio kuzipenda, lazima utakuwa unazijua. So at the end of the day, kabla sijazungumza chochote kuhusu hili, lakini naomba mwisho wa siku basi Abigail Chams umpe heshima yake anayostahili TID. Sasa basi, let's go back to the point. Kila mtu amemsikiliza TID na amemsikiliza Abigail Chams. Mimi kitu ambacho nimekiona hapa actually ni kwamba Abigail, I mean, TID alikuwa ana refer maisha ya Watanzania ya watoto wa kike kwa sasa hivi. You understand? Na ndio maana akaanza nyimbo, akaanza kusema hata swala zima la nyimbo ya Marioo kukata gogo kwamba what is that? Yani kwamba ni nyimbo za namna gani sasa hivi wasanii wetu wanaziimba ambazo zinakuwa hazina faida yoyote kwenye jamii. You understand? Kwa sababu ukisema kitu kama hicho kikweli kwa namna moja au nyingine it's weird. Umeelewa? Huwezi kumkuta mtu ambaye ana akili zake anaimba nikakate gogo. If you go, let's be honest. All right? Lakini kitu kingine alikuwa anarifaa kwenye vitu ambavyo havina maadili Tanzania. Ndio maana akawa akasema pia wanawake wa zamani walikuwa wanapika wali kwa nazi tatu, wali wa nazi, unaelewa eh? Kwamba zamani kulikuwa kuna tamaduni fulani hivi ambazo zilikuwepo ambazo right now kwa kizazi hiki hapa basi tamaduni hizo hakuna. Sasa I think ndo hapo hapo akaligusia pia swala la Abigail Chams kusema kwamba hajui kupika ugali, na kashangaa kwamba like alright, huyu mtoto ni kazaliwa Tanzania, ni Mwafrika. Alright, how comes kwa age ambayo yuko nayo hawezi kupika ugali? Umeelewa? Kwa mtu mwingine obvious, kwa kiutamaduni wetu kiutanzania, ni kitu ambacho sio cha kawaida. You understand? Vitu kama ugali, wali ni moja kati ya vitu ambavyo wazazi wengi sana wamekuwa wakiwafundisha watoto wao wakati wakiwa bado kwenye ule utoto utoto ule, miaka mingapi hapo, kwa darasa la ngapi, unaelewa, unaanza baadhi ya vitu unaanza kufundishwa fundishwa. That's how jamii yetu ya Kitanzania ilivyo, jamii yetu ya Kiafrika ilivyo. So I think kwa Abigail Chams yeye alikuja akalichukulia hilo swala kiubaya, yani akalichukulia kwamba TID baada kwa sababu wamezungumza vile amemdisrespect, kitendo ambacho I think Abigail alikuwa anatakiwa aiangalie the whole interview, angalie interview nzima na sio kile kipande tu ambacho kilikatwa na kuwekwa pale, you feel me? Kwa hiyo I think maybe angekuwa ameangalia interview nzima angekuwa amemwelewa TID ni kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha, but because she didn't, kwa akajikuta amereact kutokana na kile ambacho alikuwa amekisikia akakichukulia kama disrespect. So kwangu mimi hayo ndo maoni yangu. Kila mtu hapa kwa mimi kwenye hii game, kwenye hii swala, mtu ambaye amewin ni TID, lakini pia tuna la kujifunza kwamba sometimes tusichukulie vitu nusu nusu. You feel me? Jua kitu kizima chote then ndio uweze kufanya decision. Mtu usiongee tu mradi umeongea kwamba la yeye uonekane kwamba unajua kuongea and all that. So far so good, like najua mambo yatakaa sawa and kila kitu kitakuwa okay, au kama vipi na wenyewe tuambie wapande ulingoni. Alright. So I do believe kwamba natamani siku moja labda Abigail anaweza akaja akafanya ngoma na TID, you never know. So tuendelee kukaa na kuangalia kitu gani ambacho kita happen next. So mimi naitwa Suzy aka Sorry Babe, text me uko wapi, unasikiliza ukiwa wapi, na hiyo hapa ni Talk to Suzy podcast. Like nachapia jamani guys. Oh. Alright, so that's it. Niambie uko wapi na kama kuna chochote kile ambacho unataka kushare na mimi basi you can text me, andika Suzy underscore, lakini pia unaweza ukanicheck kupitia page nyingine ya kwangu ya podcast special kabisa kwa ajili ya podcast, andika Talk to Suzy podcast. So guys, I love you so much and thank you for everything. Remember, do not give up, all right? Don't give up. Have a beautiful day. Hey, Michael, I don't know nimefanyaje, but nahisi nataka kitu cha kula. Hapa sasa nikishamaliza hivi nifanyeje? Hapa space eh?